Hali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena katika asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 12 siku ya Jumatano, na tunakwenda kumalizia malizia mwaka na tunamaliza wiki na wiki hii tulikuwa SDA Pasiansi hospitali jijini Mwanza, na tulikuwa tunafanya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi ama midomo sungura, na nikusii bado siku mbili zimebaki kumaliza kambi hii. Kama unamfahamu ndugu jamaa rafiki aliyeko karibu na viunga vya Mwanza, basi mjulishe akaribie katika hospitali hii, na huduma hizi ni bure kabisa. Mtazamaji, tunakwenda kusoma vichwa vilivyokita katika magazeti yetu ya asubuhi ya leo. Nitaanza na gazeti la Raia Mzalendo. Raia Mzalendo anasema bwana harusi da ajiteka kukimbia madeni ya harusi. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4, lakini ukurasa namba 2 Lissu sasa rasmi kumvaa Mbowe. Patashika nguo kuchanika. Ukurasa namba 3 tena mtazamaji, kichwa cha habari kilichokita kabisa hapa anasema Dr. Semesi, wafanyakazi NEMC pendaneni, wafanyakazi NEMC pendaneni. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Mtazamaji, ninatoka katika gazeti la Raia Mwema ninahamia gazeti lako pendo kabisa, gazeti la Tanzania Taifa, Tanzania Uzalendo Kwanza. Mtazamaji, kichwa kilichokita kabisa katika gazeti letu la Taifa Tanzania ukurasa namba 2 anasema NIDA ya kumbatia vitambulisho milioni 1.2 vya wananchi. Kama hujapata kitambulisho chako basi wewe fika ofisi ya NIDA uhudumiwe, maana wanavyo vya kutosha, ni wewe tu kufika hapo. Katika maelezo ya habari anasema Waziri Bashungwa atoa miezi miwili vifanyiwe vifikie wahusika. Kwa kweli vinapaswa kufika kwa wahusika kabisa kabisa kabisa, ili linatakiwa livaliwe njugwa. Naona ameanza kazi rasmi Waziri Bashungwa. Ninahama tena hapo katika gazeti la Taifa Tanzania, mtazamaji, ninahamia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Mtazamaji, sauti ya wanyonge anasema Lissu, sina wasiwasi kupambana na Mbowe. Katika maelezo anasema awashangaa wanaoona ajabu yeye kugombea uwenyekiti hali ya kuwa Mbowe hadi sasa hajasema kama anagombea. Asema ajabu kuwania uwenyekiti wa chama hicho, atoa kauli majaliwa yake ndani ya chama ikiwa hatachaguliwa. Kwamba ni nini atakachofanya kama hatachaguliwa, atakimbia chama au atabaki ndani ya chama. Polisi wajibu tuhuma zake kuhusu kutaka kuumizwa kwake kutokana na masuala ya siasa. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4 mtazamaji. Lakini ukurasa namba 3 kuna habari hapa katika gazeti lako la Wamachinga nasema Makonda apongeza diwani kuburuzwa kwenye matope. Hii imetokea bwana jijini Arusha katika mitaa ya Murieti baada ya diwani kutokufanya wajibu wake, wananchi wakaamua kumwajibisha. Hii kwa kweli imekaa vizuri, lakini imekaa kushoto kidogo mtazamaji, mpaka unaburuzwa, ina maana maji yamewafika shingoni, wameamua kuyatema. Mtazamaji, ninahama hapo, ninahamia katika gazeti la Wananchi. Wananchi anasema Lissu, nina hofu na usalama wangu. Habari picha Lissu akiwa ameonyesha certificate hiyo ya kugombea wanachama. Kwenye maelezo anasema adai amepata taarifa za mipango ya watu kumdhuru ili wamsingizie Freeman Mbowe anayeshindana naye. Achukua fomu kuwania uwenyekiti Chadema. Kamanda Muliro azungumzia madai yake yanayohusiana na uhuru wa kujieleza. Basi imekaa vizuri kama polisi wamejitokeza na kulizungumzia, ina imani kabisa ufumbuzi utapatikana kwamba kuna hofu hofu ya usalama au la. Lakini habari nyingine katika Mwananchi anasema bwana harusi aliyetoweka adakwa akiwa kwa Sangoma.
Sangoma mganga wa kienyeji mtazamaji. Bwana harusi akimbia na ajifanya ametekwa, kumbe amejiteka mwenyewe. Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 2 anasema hujuma treni ya SGR nyara tani 14 zaibiwa, tani 15 mbaroni. Huduma watu wanaendelea kuharibu miundombinu ya SGR, kitu ambacho kwa kweli serikali inabidi iwe makini sana, lakini pia hata wananchi tunapaswa kulinda na kuvitunza miundombinu yetu, maana hii ndiyo inayotuletea maendeleo ya nchi. Kama tunaiharibu basi ina maana tunajirudisha nyuma wenyewe. Ukurasa namba 4, mpenzi mtazamaji, kuna habari kidogo ya kusikitisha hapa. Nasema Tendwa afariki dunia aacha alama ya haki. Huyu ni wakili aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa kweli basi Mungu azidi kufariji wafiwa pamoja na taifa kwa ujumla, maana tumepoteza mtu wa maana sana. Mtazamaji, ninakwenda kumalizia na gazeti la mwisho kabisa hapa, gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema afia kituo cha afya kisa hana 150,000. Nasikitisha sana mtazamaji, nasikitisha sana. Kama tunashindwa kuwajibika kisa tunatanguliza pesa mbele. Lakini basi tuna imani Mungu atazidi kufariji familia ya wafiwa pia. Mume alidhamini pikipiki kutafuta fedha akagomewa. Lakini basi Mungu azidi kufariji familia hiyo. Habari nyingine katika ukurasa namba 2 anasema Lissu achukua fomu akiwajibu wanaomkosoa. La habari ya mwisho kabisa katika ukurasa namba 4 anasema bwana harusi aliyetoweka akutwa kwa mganga Pemba. Bwana harusi bwana ataka kukimbia lakini akutwa kwa mganga Pemba. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Leo tulitamani sana kuzungumza na Pendo akiwa jijini Mwanza, lakini kutokana na mazingira yasiyokuwa rafiki, basi baadaye tutamuunganisha na tutakuunganisha nawe mtazamaji katika habari ya mchana. Usikose kuangalia vipindi vyetu vinavyoendelea katika SQF TV. Nikukumbushe tu pia siku inayokuja ya mwaka 2025 mwezi wa pili, hapo karibuni kabisa, kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakuwepo katika hoteli ya Grand Malia kwa ajili ya The Arusha Emergency Medicine Conference. Na conference hii itakusanya wabobezi mabingwa kabisa kwa ajili ya huduma ya dharura wanao ndani ya nchi na nje ya nchi. Unakosa nini kujisajili katika conference hii? Na kujisajili unaweza kutembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org au waweza kupiga simu nambari 0759 999 888, nawe utapata huduma zetu na tutakuhudumia bila shida kabisa. Mtazamaji, tunataka tukuhage kwa sasa kwa heri, lakini kumbuka kuendelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea hapa hapa katika studio zetu za SQF TV. Kwa heri.